Vumbi linazidi kutimka kwenye sakata la kifo cha mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Nusura Abdallah baada ya ndugu kutilia shaka uharaka wa mazishi yake na kuibua maswali matano magumu. Wakati umma ukiendelea kupaza sauti ukitaka majibu ya uchunguzi wa kifo hicho, mwanamume anayedaiwa kuwa mpenzi wa mwanafunzi huyo na aliyempeleka hospitali ya Faraja iliyopo Himo mkoani Kilimanjaro ameruka viunzi na kukataa kulizungumzia swala hilo. Vilevile pia kwa nyakati tofauti jana, viongozi wa taasisi za wanafunzi walisita kulizungumzia sakata hilo linaloendelea na uchunguzi. Wakati hayo yakiendelea, ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa taarifa kwa umma ikikanusha taarifa za mitandaoni kuwa naibu waziri Dr. Festo Dugange amejiuzulu wadhifa wake ili kupisha uchunguzi wa sakata hilo. Taarifa hiyo ni uzushi na wananchi wanaombwa kuipuuza, kwani Dr. Dugange hajajiuzulu wadhifa wake huo, bado ni naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI na mbunge wa Wanging'ombe mkoani Njombe, na anaendelea na matibabu hospitali ya Benjamin Mkapa, ilieleza taarifa hiyo iliyosainiwa na Ntagengwa Hosea, msemaji wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Msingi wa madai hayo ni taarifa za mitandaoni zilizohusisha kifo cha Nusura na ajali aliyoipata Dr. Dugange, taarifa ambazo tayari zinachunguzwa na polisi, ofisi ya mashtaka, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na vyombo vingine vya haki jinai. Uchunguzi huo unafanyika licha ya awali jeshi hilo mkoani Dodoma kukanusha taarifa zilizokuwa zinasambaa kuwa katika ajali ya Dr. Dugange alikuwa na mwanamke ambaye alifariki dunia. Mbali na uchunguzi huo, gazeti la Mwananchi lilijaribu kuzungumza na baba mkubwa wa marehemu aliyejitambulisha kama Ali Seleman, ambaye alidai kifo hicho kina utata na yeye ana maswali matano yanayomuumiza kichwa mpaka sasa. Alidai kuwa siku ya mazishi yalifika magari matano yakiwa na mwili wa marehemu na waombolezaji, na baada ya mazishi wakaondoka. Alinukuliwa akisema, "Kuna utata, ukiniuliza naweza kusema kwa kifupi hapa ndipo alipozikwa, lakini maswali mengi nitashindwa kuyajibu," alisema baba mdogo wa mtoto huyo. Baba mdogo wa Nusura aliendelea kwa kusema kuwa baba wa huyu mtoto ni mdogo wangu tumbo moja, lakini msiba ulivyofika hadi tunazika bado sijaelewa kitu. Ali ambaye ni ana miaka 67 anaishi kitongoji cha Mtakuja kijijini Kikonge kwenye eneo la familia, huku mdogo wake ambaye ni baba wa marehemu Nusura yeye akiishi mtaa wa kiwanja cha ndege mjini Singida ambako msafara wa kusindikiza mwili wa Nusura ulianzia huko. Mzee Ali anadai yapo maswali matano ambayo angetamani kuyajua kuhusu msiba wa binti huyo, lakini kwa namna ilivyo ameshindwa na amekosa mtu wa kumjibu, kwani yeye na mdogo wake walikaa muda usiozidi saa moja walipofika hapo kuzika, kisha wakaondoka na msafara wote. Miongoni mwa maswali hayo ni je, Nusura alikuwa na mchumba? Alitokaje Dodoma ghafla kwenda Kilimanjaro? Kwa nini hawakusachi nguo zake wapate tiketi aliyosafiria? Kwa nini ahusishwe na ajali nyingine Dodoma? Kwa nini mdogo wake akubali kumzika bila kufanya uchunguzi? Hayo ni maswali matano ambayo baba mkubwa wa marehemu Nusura alikuwa akijiuliza. Aliendelea kwa kusema kuwa hili la kufanya uchunguzi wa mwili lilikuwa muhimu, lakini hadi tunamzika mimi sikuwa najua kuhusu utata. Baadaye ndio wanakijiji nasikia wanasema, mwanzo nilipokea taarifa kwamba Nusura amefariki ghafla, na baadaye mdogo wangu akasema tuandae malalo, wanakuja kuzika huku, alidai baba mkubwa wa marehemu Nusura. Aliendelea kwa kusema kuwa lakini siku ya kumsitiri ulikuja msafara wa magari kama matano hivi. Walifika eneo la kaburi, kama unavyojua mdogo wangu hana mji hapa, ila wamemaliza kuzika, akasema hakuna 40 na msiba ndio umekwisha hapo. Mimi sina simu nizungumze naye, kwa hiyo hadi nitafute nauli nikamhani huko mjini, alidai baba mkubwa wa marehemu Nusura. Hata hivyo, anadai aliambiwa msiba ulitokea Moshi, ambapo anasema wapo ndugu wachache huko na kwamba mdogo wake ambaye ni baba wa marehemu Nusura alifanya kazi kwa miaka mingi katika kiwanda cha sukari cha TPC. Naye mwenyekiti wa kitongoji cha Mtakuja, Omari Saidi, ambaye anaishi jirani na lilipo kaburi la binti huyo, alidai mazingira ya msiba tangu awali yalionyesha utata na hata mazishi yenyewe yaliyoacha wenyeji na sintofahamu. Saidi anadai mara baada ya kupokea taarifa za msiba hakukuwa na maelezo zaidi wala mtu aliyetoka mjini ambaye angeweza kuwasimulia mkasa mzima, isipokuwa waliombwa kutafuta vijana wachimbe kaburi kwa ajili ya maziko. Alinukuliwa akisema kuwa, basi niliita vijana na mzee Ali akatuonyesha mahali pa kuchimba. Wale wenzetu walikuja na magari kama matano au sita hivi kutoka mjini, wakazika na muda huo huo wakaondoka wote. Tukabaki sisi ambao tangu mwanzo hatukuwa tunajua kitu chochote, alisema mwenyekiti wa mtaa huo ambao ndio alipozikwa mwanafunzi huyo marehemu Nusura. Hata hivyo, anasema alimfahamu binti huyo wakati wa uhai wake, kwani amewahi kufika hapo mara kadhaa kwa shangazi yake ambaye ni nyumba ya tatu kutoka anapoishi mwenyekiti huyo, na kwamba alikuwa na taarifa kuwa anasoma Dodoma. Na kwa upande mwingine, jitihada za kumtafuta mwanaume anayetajwa kama mpenzi wa Nusura anayetajwa na uongozi wa hospitali ya Faraja iliyompokea Nusura akiwa katika hali mbaya kuwa ndiye aliyempeleka hapo ziligonga mwamba baada ya kutoa miadi isiyotekelezeka, ambapo mwezi huu tarehe 7 mwaka huu mwanaume huyo aliyetajwa kuwa na umri wa miaka 47 aliahidi kuonana na waandishi wa habari mjini Moshi akitokea Arusha, lakini alipotafutwa muda aliyoutaja alisema amebanwa na kazi, hataweza na kusisitiza kuwa hataki kuzungumzia swala hilo kwenye simu. Alisisitiza kuwa anataka kuonana na mwandishi ana kwa ana kwa kuwa hakuwa na uhakika kwamba ni mwandishi kweli. Siku ya Mei 8, 2023 alipotafutwa tena kama alivyoahidi, pia ilishindikana na kuahidi tena siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 9 jijini Arusha. Waandishi wa habari walipomtafuta Arusha kwa kumpigia simu kujua alipo ili wamfuate kwa mahojiano, aliwaeleza kuwa hayupo tena Arusha bali yuko njiani kuelekea Singida kuwapeleka ndugu wa waliofiwa. Na kwa upande mwingine, rais wa shirikisho la vyama vya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu Tanzania, Maria Thomas, aliulizwa kuhusu sakata hilo na ukimya wao, ambapo alisema kuwa kwa kifupi, tunasubiri uchunguzi wa polisi, DPP na mkemia mkuu wa serikali na hatuwezi kutoa kauli yoyote kwa sasa. Naye rais wa chama cha wanafunzi UDOSO Tryphon Mwinuka alipoulizwa kuhusiana na kifo cha mwanafunzi mwenzao alisema hawawezi kutoa tamko tofauti na lililotolewa na makamu mkuu wa chuo cha Dodoma UDOM Profesa Lugano Kusiluka. Taarifa zozote zinazohusiana na masuala ya uhusiano na matangazo, kuna idara maalum ambazo zinatoa taarifa kwa umma, lakini msemaji mkuu ni makamu mkuu wa chuo na tamko lake lilishaonekana kupitia barua ya ofisi uhusiano. Hata taarifa zetu sisi wanafunzi zinapelekwa kwa makamu, alisema Mwinuka ambaye yeye ni rais wa chama cha wanafunzi wa chuo cha Dodoma UDOSO. Kwa upande wa hospitali iliyompokea marehemu Nusura, taarifa kutoka hospitali hiyo zilizomnukuu daktari aliyemhudumia, Daktari Peter Minja, zilieleza mwanafunzi huyo alifikishwa hospitalini hapo Mei 1 mwaka huu kati ya saa 2 na saa 3 usiku na mpenzi wake akiwa katika hali mahututi. Kwa mujibu wa daktari huyo, vipimo vya awali vilionyesha sukari ilikuwa juu katika kiwango kisicho cha kawaida, huku akiwa na upungufu wa damu na kwamba alifariki dunia wakati madaktari wakiendelea na jitihada za kuokoa maisha yake. Hata hivyo, pamoja na maelezo hayo, mitandao ya kijamii imekuwa ikihusisha kifo hicho na ajali iliyotokea usiku wa Aprili 26 mwaka huu jijini Dodoma, huku wengine wakihusisha na kipigo, masuala ambayo bado yanachunguzwa.
Msemaji wa Jeshi la Polisi David Misime alipotafutwa tena jana ili kufahamu maendeleo ya uchunguzi huo, aliwataka wananchi kuendelea kuwa na subira katika kipindi hiki ambacho uchunguzi unaendelea, na uchunguzi ukikamilika umma utajulishwa matokeo na chanzo cha kifo cha mwanafunzi huyo wa Chuo Kikuu cha Dodoma Nusura.